Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Unakumbuka wakati ya 40 ya Naseeb Junior ambapo tuliona Diamondplatnumz aliweza kumzawadia Tanashadonna Oketch gari kali aina ya Prado, na aliweza kumpa mama yake mzazi Mama Dangote gari aina ya V8. Ilikuwa ni siku moja na ilikuwa ni siku ya birthday ya Tanashadonna Oketch ambapo alisherehekea pamoja na Mama Dangote, ambapo waliweza kupatiwa zawadi hiyo ya magari kwa siku moja. Na nikukumbushe tu ni kwamba Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch pamoja na Mama Dangote, hii ni familia, na kwa sasa hivi tunaona pande zote mbili ni kama wanaelewana vizuri na pia wanapendana sana, kwa sababu tunaona the way ambavyo Diamondplatnumz pamoja na Tanashadonna Oketch jinsi walivyo match, na pia tunaona Diamond bado anamfollow Tanashadonna Oketch, na tetesi zinasema kwamba tayari Tanashadonna Oketch ameweza kutua pale kwa Simba, na tunaona waliweza kusikiliza nyimbo pamoja wakiwa katika gari ya Romy Jons. Walikuwa wanasikiliza ngoma na hiyo nyimbo ilikuwa ni ya Romy Jons inaenda kwa jina la Ayaya. Na baada ya hapo, kabla ya hapo tuliona Tanasha aliweza kuweka picha akiwa ndani ya ndege katika la shirika la Kenya Airways, na baadaye akaweza kushuka. Kwa hiyo tunaona Tanashadonna Oketch ameweza kuelekea kwa Diamondplatnumz, na pia inawezekana ile ndinga yake pengine anaweza akakabidhiwa, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona Tanashadonna Oketch anataka kumpeleka Naseeb Junior kule Ulaya, Belgium, na tunaona ameamua kuondoka katika bara la Afrika na kuhama kuelekea kule Ulaya, huku akimpeleka mwanae Naseeb Junior ili kuweza kubadilisha mazingira kidogo na pia kuweza kubadilisha upepo wa maisha, kwa sababu tunajua kabisa pale 254 Tanashadonna Oketch anajishughulisha na mambo ya muziki, na pia kwa kipindi kirefu sana tulikuwa tunamwona akiwa anajihusisha na mambo ya utangazaji wa habari, lakini baadaye kumbe alikuwa na kipaji, na tuliona katika video ya Alikiba ya Nagaramia aliweza kutumika kama video vixen, na baadaye tukaja tukaona akichupukia katika muziki akifanya kazi pamoja na Diamond katika wimbo wa Gere. Sasa Diamond ameweza kununua magari ya kifahari. Ameweza kununua Escalade mbili, moja ikiwa ni used second hand, lakini nyingine ikiwa ni mpya kabisa latest version 2020, na hiyo ni gari kali. Lakini baada ya hapo akaja kununua Rolls Royce Hurricane, au sio, Rolls Royce Hurricane ya blue ya 2021 ikiwa ni latest kabisa. Na Diamond ni kama haya magari ni kama ameyanunua tu kwa ajili ya kuweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo muziki umeweza kumlipa, na pia anaweza kuvuta gari ya aina yoyote ile ambayo anaitaka. Na tunaona mwanadada Zari aliweza kusaidiwa na Diamond kiasi fulani cha pesa, akaenda kununua gari mpya ile Range Rover, lakini pia tunaona Hamisa Mobetto naye pia katika msururu wa watu ambao wameweza kununuliwa magari, aliweza kununuliwa Prado. Lakini pia bila kumsahau Wema Isaac Sepetu, tunakumbuka aliwahi kuzawadiwa gari la milioni 70 na Diamondplatnumz pale aliposema kwamba ameshika ujauzito wa Simba. Kwa hiyo Diamond sio mara ya kwanza kutoa magari. Tunaona hata mtangazaji Alia, tunaona Baba Levo, tunaona Juma Lokole, tunaona Isa Azam, tunaona Mama Dangote, tunaona watu kibao tu wamekuwa akiwapa magari, lakini pia bila kumsahau Mbosso, Rayvanny, Lavalava, Harmonize, wote hao waliweza kuwazawadia magari. Kwa hiyo Tanashadonna Oketch inawezekana sasa hivi naye pia akapewa gari mpya, kwa sababu tunaona yale magari ya zamani ambayo alikuwa anatumia Diamond, kama pengine anaweza akamzawadia Tanashadonna Oketch katika mambo fulani ya kuweza kusafiri kwenda huku na huku pale Kenya ili kuweza kupunguza.
Mambo fulani fulani. Tunajua Tanasha na gari aina ya BMW ambayo ni ya kwake mwenyewe, kwa hiyo mambo ya magari sio mpenzi sana wa magari, lakini yeye inawezekana pengine ile gari yake ambayo alipewa kipindi kile na Diamond, kipindi kile ilivyokuwa na ujauzito wa NJ, pengine angeweza kupatiwa. Na tunaona familia hii kwa muda mrefu imekuwa ikimuonyesha mapenzi ya dhati mtoto wake wa kiume Naseeb Junior, na tunaona hata kwa siku za hivi karibuni pengine inawezekana pengine Mama Dangote akafanya jambo kwa Tanasha Donna Oketch kuhakikisha kabisa kwamba anamleta pale NJ. Kwa hiyo pengine labda inawezekana wakatumia mbinu mbadala kwa ajili ya kuweza inaweza ikatumika mbinu ya kuweza kumlaghai Tanasha Donna Oketch ili aweze kuona kabisa kwamba hakuna tatizo lolote. Kwa pengine anaweza akazawadiwa zawadi ya gari, lakini pia inawezekana kabisa kwamba anaweza kupewa zawadi nzuri ambayo inaweza kumsaidia kuweza kufanya vitu vingine. Kwa sababu tunaona Mama Dangote anamuita Diamond Tom Kaka NJ Naseeb Junior. Diamond anaitwa Naseeb Abdul jamani, au sio? Lakini tunaona anazidi kumuita Naseeb Junior. Lakini pia tunaona Mama Dangote na Tanasha hawana tatizo lolote, au sio? Hawana tatizo lolote, na pia ni mtu na wifi yake, kwa hiyo wanapendana sana. Na pia tunaona hata yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch hana tatizo lolote na Mama Dangote, ingawa kila mtu hajamfollow mwenzake. Tanasha aliweza kuwablock wote familia nzima. Kabla hajaondoka aliweza kuwablock familia nzima, ambapo aliweza kumblock Mama Dangote na kuwa block na watu wengine. Na pia inaonekana kabisa kwamba Tanasha amemfollow Uncle Shamte, Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote. Kwa hiyo pengine familia imeweza kukaa kikao ili kuweza kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kumempower Tanasha Donna Oketch katika masuala mazima ya muziki. Lakini Diamond still bado anamkubali Tanasha kwa sababu anajua na damu yake, kwa hiyo hawezi kufanya ujinga wowote au kuweza kuonyesha kabisa kwamba hawezi kumhudumia. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni kwamba kuhakikisha kabisa kwamba anampa zawadi ambayo inaendana na yeye, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yupo katika moyo wa Diamond na bado still amemfollow Tanasha. Kwa hiyo tunaona Diamond inawezekana anaweza kafanya kitu chochote kwa ajili ya Tanasha Donna Oketch, na pengine Zari anaweza akaona wivu kwa sababu gani? Ni kwamba pengine alikuwa anatamani kuona ni jinsi gani ya kuweza kufanya kitu chochote kizuri kwa mpenzi wake. Kwa hiyo Diamond Platnumz kumpa gari Tanasha Donna Oketch, pengine inawezekana ile zawadi ambayo alikuwa imepewa kipindi kile, inawezekana akapewa kipindi hiki Tanasha Donna Oketch na kuweza kuenjoy naye, kwa sababu aliweza kuondoka na kuzila kila kitu na pia hakutaka chochote kutoka kwa Simba. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba anaweza akapewa gari hilo na pia kuweza kurudi nalo kule 254 na pia kuweza kuendelea na maisha mengine. Lakini ukiachana mbali na hivyo ni kwamba anaweza akampa extra pengine labda madilizi, matangazo, ambassador. Lakini sasa tunajua Tanasha Donna Oketch naye pia ni ambassador wa brand ya simu kubwa sana, na pia inawezekana hiyo ikawa ni moja ya sababu zinazomfanya Diamond kuweza kuwa karibu na Tanasha na bado kumfuatilia kwa ukaribu na kuona ni jinsi gani wanaweza wakafanya jambo. So dondosha mwanao kaini, pia usahau kusubscribe, share, like na kucomment.